Ungana nami chef wako Ahlamu Hamisi, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni. Je, unatamani kumjua huyo mgeni ni nani? Au unatamani kujua nitapika nini? Kama unavyoona jiko langu hapa leo limependeza kwa mazagazaga na vitu vitamu. So leo nitakuwa na mwigizaji nguri sana kwenye pishi langu la leo. Ni kijana ambaye ameanza tasnia yake ya filamu toka akiwa kijana mdogo na amefanya mazuri zaidi, na wengine pia ni chaguo lao kama kijana smart, handsome boy na pia yuko so private. Je, unatamani kumjua ni nani? Usitoke kwenye television yako pindi baada ya break fupi. Tumerejea kama niliposema hapo awali kuwa nina mgeni na nimerudi naye hapa, so naweza kumkaribisha mgeni wangu. Karibu Bwana Patrick.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana jikoni kwangu.
Nashukuru sana, naona vitu ni vingi kidogo. Safi.
Ya leo tutaenda kupika spaghetti. Unajua spaghetti kama okay, pasta zina mapishi mengi tofauti tofauti.
Okay.
Ehe, lakini sisi leo tunaenda kupika pishi linaloitwa makaroni. Ushawahi kulisikia?
Makaroni, nafikiri nishaikula kitu kama hicho.
Yeah, so leo tunaenda kupika mimi na wewe.
Yeah. Na mimi pia.
Ehe, au una uzoefu mwenzangu?
Niko sawa. Jaribu.
Haya, na ukiacha makaroni pia leo tutakuwa tuna fruit salad.
Okay.
Ehe, ambayo tuna strawberry, tuna watermelon, mango na apple.
Yeah. Okay.
Na hizi zabibu za green.
Zabibu za green.
Yeah.
Okay. Sawa.
Hii salad ni nzuri sana kwa watu ambao wanafanya gym na diet.
Okay.
Ya, unajua hawaruhusiwi sana kula vitu vyenye mafuta futa sana. Hii ni nzuri. So tunaanza kwa kuwasha jiko.
Sawa. Kwa jiko la wewe sio?
Inabidi sasa uwashe hapa.
Kwa hii salad kwa watu wa gym eh?
Watu wa gym ambao wanaanza diet, hata pia kama ukishamaliza kula kwa dessert ni nzuri sana.
Basi ni kitu sahihi, maana mimi nimeanza mazoezi kama wiki 2 hivi.
Ya, itakufaa.
Kwa hiyo inafaa kabisa.
So hapa tunaenda kubandika maji yetu and then tunaenda kuweka pasta.
Okay.
Sasa hii pasta natamani unisaidie kuweka.
Au hivi? Alright.
Ehe. Hivi Patrick, tukika sasa hivi ni sawa.
Sasa hivi au mpaka yachemke?
Wewe ni mzoefu kwenye kupika?
Kupika sio sana sababu inafunguliwaje bwana?
Okay. Mpaka hapa inaonyesha wewe sio mzoefu kwenye mapishi.
Mimi niko sawa ila kwenye kufungua ndo labda siko sawa. Kwa hiyo kupika pika
Sio vitu vyako wewe, hupendelei.
napenda ila muda sasa.
Chakula gani mara nyingi huwaga unapenda kupika ukiwa mwenyewe nyumbani?
Na saa zingine.
Ya, unazimimina. Fanya hivi. Wewe sasa kumimina hizi zote unatabidi upunguze.
Okay.
Haya, nisaidie kushika hivi.
Okay.
Alafu unakata hivi.
Tunavunja sasa. Sio?
Yeah. Leo bwana na chef mmoja mkali sana hapa.
Kazi ipo.
Ipo kazi leo. Leo hapa jikoni kwangu kuna kazi.